Hivi ndivyo, yani haya ndiyo maganda ya viazi vitamu, yapo jikoni yanasubiri kuchemka, kisha tupate chai yetu hii ya maganda haya murwa kwa afya zetu. Kwa hapa tunasubiri chai yetu ichemke, alafu uone vile tunachuja na kiasi ambacho nitakwambia utumie, utaona. Haya ni maganda muhimu sana kwa kuyachemsha na kupata chai yake. Kwa hiyo tusubiri yakichemka, tutaendelea na kuwaonyesha vile unatumia kiasi gani kwa siku na vipi ujazo wako utautumia. Unaweza kuona kwa sasa vile yanachemka. Bila shaka unaona vile yanachemka. Kwa hiyo subiri angalau dakika moja na nusu yachemke vema, kisha ipua. Halo, tukiwa bado tunasubiri yachemke ama chai yetu ichemke vema, haya maganda yakiwa kwenye maji, napenda nikushauri, hii ni elimu tunafundishana, lakini usifanye kwamba ndio mbadala wa dawa zako, lakini itumie hii, itakusaidia, lakini usifanye kwamba ni mbadala wa dawa zako. Naomba tu elewane hapo, sawa? Subiri maji yako yachemke vema. Unaweza kutia glasi mbili za maji ikabakia glasi moja, si mbaya katika hali ya kusubiri kuchemka. Hapa tayari sasa tunachuja, tunatia kwenye kikombe. Kikombe kiwe na usawa kidogo tu, kisiwe kikubwa sana, kiwe usawa huu watosha. Unatia maji yako hapa katika kikombe hichi, kikombe kizuri kidogo, unachuja, unatia kwenye sefa katika chujio. Watia tu maji yako kiasi, kikombe nusu yatosha. Wale ambao hupenda kujaza watajaza, wale ambao wanapenda kunywa vitu nusu nusu pia unaweza kutia nusu mara mbili ukanywa. Kisha utoa hivi, unaona mwenyewe kikombe hichi maji mazuri kabisa, maji safi. Kwa hiyo tumia hichi kikombe kama hichi kutwa mara mbili, itasaidia sana kuweza kuboost your immunity, kuweza kukupa fiber, kuweza kukupa uwezo wa kuzuia tatizo la moyo, kisukari na hata kuweza kuzuia saratani haswa ya mapafu. Ukifanya hivi kila siku utakuwa umeiweka afya yako katika hali nzuri sana na utajiweka kwenye mazingira mazuri.